السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. لقد أثنى الله تعالى على الكاظمين الغيظ والعافين عن الناس وأحبهم بإحسانهم، فقال تعالى: والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. وجاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أوصني يا رسول الله. فقال له: لا تغضب. فردد مرارا فقال له: لا تغضب. وثبت أيضا يقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح: ليس الشديد بالسرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala amewasifu katika kitabu chake waja wake wenye kuzuia hasira zao pale wanaposhikwa na hasira, na ni miongoni mwa sifa za watu walioandaliwa pepo ya Allah tabaraka wa taala, wale waja wake wenye kuzuia hasira zao wakaacha kuzitekeleza. Allah tabaraka wa taala akasema katika surati Al-Imran: walkadhimina alghaidha wal'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Miongoni mwa waja wake walioandaliwa pepo sifa zao akasema, na wale wenye kuzuia hasira zao na wenye kusamehe watu, na Allah anawapenda wenye kufanya ihsani. Ndugu zangu katika imani, pia vile vile imethibiti hadithi, alikuja bwana mmoja kwa Mtume alayhi salatu wasalam, akamwambia Mtume salam, ausini, nipatie wasia, niusie. Mtume salam akamwambia, la taghdab, usikasirike. Bwana yule akarejelea neno lile akitafuta wasia, Mtume salam akaendelea kumwambia usikasirike. Falghaidh huwa alghadabu shadid. Ndugu zangu, ghaidh iliyotajwa katika Qur'an ni ile hasira kali, na ahlul ilm wametaja kwamba alghadab miftahu kulli shar, hasira ni ufunguo wa kila shari. Ndiyo maana Mtume salama akarejelea kumuhusia bwana yule, hakumwambia jambo lingine, anamwambia jiepusha na mambo ya hasira, jiepusha na hasira, dhibiti hasira zako. Kwa sababu hata leo hii lau ukachunguza maovu mengi Na unyama mwingi unaotendeka unatokana na mtu kashindwa kuzuia hasira zake, hakuweza kuzuia hasira zake. Kwa hiyo maasi mengi utakuta chanzo ni hasira za mtu kashindwa kujimiliki. Mara ukasikia mtu ameua, ukichunguza nini sababu? Hasira. Mara ndoa imevunjika, talaka, ukichunguza chanzo nini? Hasira. Mara huyu kalaani watoto wake, mzazi akaamua akachukua jukumu la kulaani watoto wake kwa sababu ya kushindwa kumiliki nafsi yake pale anapokuwa na hasira. Sababu nini? Hasira. Bali familia zimevunjika na ndoa zimevunjika, urafiki umevunjika, ukichunguza chanzo ni hasira. Bali mtu akaamua hata kujitoa uhai wake yeye mwenyewe, akaamua ende akajirusha hata baharini au ajipige hata kwa risasi afe. Ukichunguza chanzo, kashindwa kudhibiti nafsi yake pale alipokasirika. Hasira, ahlul ilmi na hukama wanasema alghadab awwaluhu junun wa akhiruhu nadam. Hasira mwanzo wake huwa ni wenda wazimu, ni wehu. Yani hasira humtoa mtu katika uhalisia wake, akawa kama mnyama, akawa hajielewi ile alifanyalo. Baadaye sasa ni majuto. Sasa ndo akasema hasira mwanzo wake ni wenda wazimu, mtu anakuwa mwehu kabisa, hajitambui ile analolifanya. Wakasema na mwisho wa hasira sasa ni kujuta, hakuna kingine. Mtu kachukua hasira zake kaua hata mtoto wake au mke wake, sikia amemnyonga mke wake. Tunasikia matukio ya kutisha kweli kweli, hata katika taarifa za habari. Ukichunguza bwana huyu kashindwa kumiliki nafsi yake pale alipokasirika. Kwa hivyo hasira madhara yake ni makubwa, ndugu zangu katika imani. Ndiyo maana mtume wetu Muhammad sallam akatuhusia, kadhalika katika Qur'ani wakasifiwa waja wema wenye kuweza kuzuia hasira zao pale wanapokasirika. Mtume alayhi salatu wasalam ndipo akasema, laisa shadidu bisur'a, si mwenye nguvu yule mwenye kupigana mieleka na kuwashinda watu. Hasifiki kwamba ana nguvu huyo. Innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, hakika mwenye nguvu kwa uhakika, kidume cha kweli kweli ni yule mwanaume anayeweza kuzuia hasira zake pale anapokuwa amekasirika, na akaamua asifanye lolote, na akaamua kusamehe kabisa, akaweza kujimiliki nafsi yake. Huyo ndiyo mwanaume. Wanaume, yani mtu asoweza kuzuia hasira zake huhesabika ni mtu dhaifu, si mtu mwenye nguvu huyo. Yani usijione eti ni kidume ikiwa huwezi kuzuia hasira zako, kwa sababu ikiwa hasira zimekushinda kuzuia, we huna nguvu. Nafsi yako mwenyewe unashindwa kuiendesha ukaidhibiti wakati umekasirika, usije ukafanya mambo baadaye ukaja ukajuta. Ukashindwa kudhibiti nafsi yako wakati umekasirika wewe mwenyewe, je, nafsi ya mtu mwingine utaweza kuidhibiti? Kwa hivyo laisa shadidu bisur'a, hasifiki kuwa ni mwenye nguvu yule mwenye kupiga mieleka akiangusha watu, ule mchezo wa kuangushana ule. Lakini mwanaume wa kweli na mwenye nguvu ni yule anayeweza kudhibiti hasira zake na akazizuia asifanye chochote cha uharibifu wakati amekasirika. Huyu ndiyo mwenye nguvu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah tabarak wa taala amelitaja hilo katika aya niliyotangulia kuisoma. Akasema miongoni mwa waja wake, kwa sababu zimetajwa sifa za waja wema walioandaliwa pepo. Katika tabia zao ni kwamba walkadhimina alghaidha walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin, ni wale wenye kudhibiti kuzuia hasira zao na wakasamehe watu, lakini pia wakaendelea kufanya wema. Ndugu zangu katika imani, ni juu yetu kujipamba na sifa ya kuzuia hasira pale mtu anapokasirika. Bali zimekuja hadithi nyingi mno. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi iliyopo katika Sunani Abi Daud. Mtume alayhi salatu wassalamu anasema, Kuonyesha fadhila, kwa sababu jambo la kuzuia hasira ni ibada hiyo, na ina malipo makubwa mbele ya Allah tabarak wa taala. Mtu amekasirika kweli kweli na alikuwa anaweza kufanya chochote, si kwamba alikuwa hana cha kufanya. Alikuwa anaweza kuchukua uamuzi wowote, alikuwa na uwezo hata wa kuua. Kama ni mke alikuwa na uwezo hata wa kumpa talaka. Kama ni mwanaye alikuwa na uwezo wa kumfanya chochote, lakini akasamehe na akadhibiti nafsi yake, akazuia hasira zake kwa ajili ya Allah tabarak wa taala, si kwa ajili nyingine, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, akaweza kujizuia. Mtume alayhi salatu wassalamu anasema, man kadhama ghaidhan, yeyote atakaweza kuzuia hasira zake wakati amekasirika akajizuia kwa ajili ya Allah, wa huwa qadirun ala an yunfidhahu, na hali ya kuwa alikuwa na uwezo wa kutekeleza zile hasira, wa kuchukua uamuzi wakati amekasirika, basi mtu huyo daahu Allahu ta'ala ala ruusi alkhalaiq yawm alqiyama hatta yukhayyirahu min alhur al'ain ma shaa. Ataitwa siku ya kiyama mtu huyo alipwe mbele za watu wote kwa ile amali yake kubwa aliyoifanya ya kuzuia hasira zake kwa ajili ya Allah. Malipo hayo ya mwenye kuweza kumiliki nafsi yake wakati amekasirika. Ataitwa mbele ya viumbe vyote siku ya kiyama, aambiwe achague wanawake wa peponi yoyote amtakaye. Malipo ya mtu mwenye kuzuia hasira, ataitwa siku ya kiyama na Allah tabarak wa taala, aambiwe, kwa sababu janna watu wema watakaoingia peponi wameandaliwa wanawake wanaoitwa hurul ain. Hurun ain wametajwa sana katika Qur'ani. Waumini wakifika janna wataenda kupata neema hizo. As'alullah tabaraka wa taala an yaj'alana min ahli aljanna. Namwomba Allah tabaraka wa taala tujalie ni katika watu wa janna. Kwa hiyo ataitwa mtu achague kwa sababu ya kuzuia hasira zake, achague wanawake wa peponi awatakao, kwa sababu aliweza kudhibiti nafsi yake wakati alipokasirika duniani. Ndugu zangu katika imani, kuna watu wamekufuru kwa sababu ya hasira. Mtu akatoka kabisa katika Uislamu kwa sababu ya maneno aliyozungumza wakati alipokuwa amekasirika. Kwa hivyo hasira hii yaweza mpelekea mtu hata akatoka katika Uislamu, mtu asipochunga hasira zake pale anapokuwa amekasirika. Na Muislamu hafai kujisifu eti mimi nikikasirika naweza fanya lolote wala siwezi kujizuia, ombeni tu nisije nikakasirika. Anaona hiyo ni sifa eti. Huo ni udhaifu, Sheikh. Wewe ni mtu dhaifu, unatakiwa uilee nafsi yako. Muislamu yule mwenye mahasira anatakiwa ailee nafsi yake kujizuia. Vipi ataishi na hizo hasira? Mmoja katika salafu salih qala jumlatan jamila jidda, alizungumza sentensi nzuri sana akasema, innama ghadabi inda hidhai, hasira zangu zipo katika kiatu changu. Mimi nikikasirika hasira zangu zipo katika kiatu changu cha mguuni. Fa idha ghadibtu, nikikasirika sasa, labistuha wa kharajtu min albayt, hukivaa kiatu changu na nikatoka nyumbani kwangu, basi khalas, sifanyi lolote. Mtu amekasirika katika familia yake sasa, kama hao tunaosikia taarifa mara mtu kaua familia yake yote, naye mwenyewe kajitundika juu ya dari, kaning'inia na kitenge kajifunga shingoni. Nini hasira? Ndiyo maana ayuha al-ikhwa, Mtume salam anamuhusia sahaba yule, hakumwambia kitu kingine, anamwambia la taghdab. Huu ndio wasia alipewa. Amefunga safari yake kwenda kutafuta nasaha kwa Mtume, akahusiwa jambo moja peke yake, lakini limekusanya maana kubwa, maana nzito. Kwa hiyo mtu kakasirika pale katika familia yake, lakini jukumu alilolichukua ni kuvaa viatu vyake na kuondoka. Basi haya ni miongoni mwa maneno ya watu wenye hikma waliyozungumza. Allahumma ja'alna min al-kadhimin al-ghayz wal-'afina 'anil nas.
Alhamdulillah ala ihsani washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li sha'nihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu katika imani, fa innal ghadaba jamra yulqiha ash-shaytan fi qalbi bin adam, hasira ni kaa la moto ambalo sheitani hulirusha katika moyo wa mwanadamu. Ndiyo maana mtu akikasirika unamuona amebadilika rangi, basi amekuwa mwekundu kweli kweli. Kaa la moto ambalo sheitani hulirusha katika moyo wa mwanadamu ni miongoni mwa mitego ya sheitani. Hasira ni katika mitego ya sheitani anayoitumia kumuingiza mtu katika maovu ili aweze kufanya lolote, kwa sababu wakati ule atakuwa hajitambui tena. Na Mtume alayhi salatu wasalam arshadana ila alilajat lilghadab, ametuongoza katika tiba za hasira. Afanyaje mtu anapokuwa amekasirika? Miongoni mwa tiba za hasira, Mtume alayhi salatu wasalam anatuelekeza kunyamaza. As-sukut inda al-ghadab, fa'ala al-muslim idha ghadiba alayhi an yaskut, an yaltazima bis-sukut inda al-ghadab. Ni juu ya Muislamu anyamaze, ajilazimishe na kunyamaza wakati ameshikwa na hasira. Wakati ule moyo unachemka, unasikia kuna kitu kinachemka katika nafsi yako, umekunja ngumi, umeiweka mfukoni, unafikiria nifanye nini? Mtume alayhi salatu wassalamu anasema idha ghadiba ahadukum falyaskut, mmoja wenu akishikwa na hasira basi akae kimya, asizungumze. Mzee utaongea kisha utakuja kujuta baadaye. Sasa ni mambo bwana wajua, lakini ushaharibu kila kitu. Ndiyo maana Mtume alayhi salatu wassalamu akasema ukikasirika nyamaza. Wapo watu wamezungumza baadaye wakaja kujutia maneno waliyozungumza. Huenda sasa wakati anajuta amekwisha haribu kila kitu, hawezi tengeneza tena. Kama ni talaka, kama ni mke amekwisha muacha, kama ni kuua ameshaua, kama ni kuhukumiwa gerezani, mtu akatumikia kifungo kwa ajili ya mahasira ambayo kayaendekeza. Wako watu wako magerezani huko wanasota. Ukimuuliza nini? Bwana, kuna bwana mmoja alinikera, basi nikashindwa kujizuia, wallahi pale pale. Anaona huo ndo wanaume, lakini matokeo yake annadam, yuko anajuta huko, ananyea debe, wanasema wenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mtu asiinue ulimi wake wakati amekasirika. Nyamaza, ukiona hasira zimekushika usiongee chochote, kaa kimya, wacha kwanza ile joto itulie, hasira yote iishe, hasa uende ukazungumza, kwa sababu wakati ule we huenda hujitambui hata unachokisema, sababu kuna hasira. Ahlul ilmi wanasema zipo hasira ambazo hata mtu akitoa talaka akamuacha mke wake, ile talaka haikubaliki, haiswi, kwa sababu amechanganyikiwa hasira, amezamishwa, akili yake yote haiko, kwa sababu ghadhab yudhhibu al-aql, hasira huondosha akili za mtu. Kuna hasira mtu akakasirika mpaka akawa hajijui tena. Hata akija mama yake mzazi anamwambia nimekuacha pia na wewe nimekupa talaka tatu wewe. Akija binti yake wote nimewapa talaka hapa ndani ya nyumba hii, nawe pia nimekuacha. Mama mkwe naye wewe pia nimekupiga talaka, na wajomba zako wote. Akafikia mtu mpaka wajomba mpaka nani wote, akahesabu hao wote nimekupeni talaka, wote nimewaacheni katika familia hii. Au nimekuacha talaka 50 za 50 za wapi? Shika ya mjombako, ya shangazi yako, sijui ya nyanya yako, shika ya bibi yako, zote mtaenda mgawane hizi. Mimi nikikasirika nikisema ndio nishasema basi. Ala, ndugu zangu katika imani, ile nafsi yako katika ibada adhimu ya kuzuia hasira ni ibada yenye malipo makubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Weza zungumza baadaye ukaja ukajuta, ikawa ni mambo sasa ya kuomba msamaha, bwana wajua wajua wajua. La, ile nafsi yako katika ujizuie. Umekasirika usiongee.
Kwa hiyo wanazuoni wakasema hasira ambazo zinamtoa mtu katika uhalisia wake akawa hajitambui, basi hasira hizo hata mtu akitoa talaka isi, kwa sababu ni majinuni, amekuwa mwenda wazimu, hayumo, hayuko katika uhalisia wake, hajui hata anachokifanya. Lakini zile hasira za kawaida ambazo bado akili yako ipo, hasira za kawaida ambazo unaelewa nini nafanya, ukimwacha mke wako shekhe, ushamwacha, hiyo ni talaka inahesabika. Lakini hasira zilizoondosha akili ya mtu hizo, at-talaq, talaka haingii hapo. Ayuha almuslimun, hii ni miongoni mwa ilajat, ni miongoni mwa tiba za hasira, kwamba Muislamu amehusiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akishikwa na hasira anyamaze. Lakini mara nyingi ndo wakati watu huwa wanabwaja kweli kweli. Mtu ameropoka huyo wakati alipokuwa amekasirika, kaongea kila kitu, mishipa yote imemsimama, hakuna neno anaacha kulitoa lolote, ametukana, amefanya nini, kafanya kila kitu wakati alipokuwa amekasirika. Baadaye sasa hasira zimeisha, hata mamangu kweli namwambia vile, ajifikiria sasa vile maneno alomwambia mzazi wake. Kwa kuna watu wametengana hata na wazazi wao kwa sababu ya mahasira haya. Ndiyo maana Mtume alaihi salatu wasalamu akatuhusia sana kwamba Waislamu, dhibitini hasira zenu. Mwenye kudhibiti hasira zake akajizuia, ameandaliwa siku ya Kiyama malipo makubwa. Ataitwa mbele ya viumbe vyote, aambiwa achague mwanamke wa peponi amtakaye. Ndugu zangu katika imani, shikamaneni na asukoti na kunyamaza ni wasia wa mtume wenu Muhammad wasallam. Pale mtu anaposhikwa na ghadhab au na jazba, akae kimya. Huo ndo wanaume. Sasa ukiona umeweza kufanya hivyo, basi wewe ni katika watu wanahesabika wana nguvu. Lakini ukijiona umekasirika na ndipo wakati maneno yanakutoka tu mfululizo, basi wewe ni mtu dhaifu, dhaifu. Wewe ni dhaifu. La tastati' an tamlika nafsak inda alghadab, huwezi kuimiliki nafsi yako pale unapokuwa umekasirika. Fa anta dhaif, wewe ni mtu dhaifu mno, nafsi yako yenyewe imekushinda. Shekhe, tulia, kaa kimya, wacha joto la hasira liishe, ndipo unaweza kuzungumza kitu cha kueleweka. Usije baadaye ukaambulia majuto kwa maneno uliyozungumza katika hasira. Huenda majuto yasisaidie chochote, kama kuharibu tayari ushaharibu, labda hilo jambo haliwezekani kutengeneza tena. Sasa kama umeua mtu utamfufua tena? Haiwezekani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hizo ni katika tiba za hasira. Lakini pia vile vile Mtume alayhi salatu wasalam ametuelekeza at-ta'awudh billahi minash shaitani rajim inda al-ghadab, kumlaani shaitani, kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim pale mtu anapokasirika, kwa sababu Sulaiman bin Surad radhiyallahu anhu anasema kuntu jalisan ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi yawm min al-ayyam wa rajulan yastabban, nilikuwa siku moja nimeketi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wawili wakawa wakitukanana kweli kweli, karibu waanze kurushiana ngumi. Sasa watu wawili wampandwa na jazba, huyu akirusha tusi na huyu anarusha kali kuliko lile alilorushiwa. Wako karibu kupigana mabwana hawa na mmoja wao uso wake umebadilika rangi, umekuwa mwekundu kweli kweli. Wantafakhat audajuhu, na mishipa yake imemsimama imefura kwa hasira, tukabadilika, sheitani amemvaa sasa, anamwambia maliza, maliza, tukana, ua, piga, rusha, rusha. Unamwogopa huyo, tayari unajikuta pap, tayari ishaanza kurushwa nani? Sheitani huyo ndiyo aliyopo hapo katikati yao. Unashangaa jamaa yuko fasta kweli kweli, kidogo hivi kasharusha, sheitani huyo. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalamu alipoona vile akasema, inni la a'lam kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajid, mimi najua neno ambalo huyo alovimba mishipa yake na hasira, huyo alioshikwa na hasira, lau angelisema hilo neno, basi hasira zingemshuka pale pale. Basi akawaambia, lau qala a'udhu billahi minash shaitani rajim la dhahaba anhu ma yajid, Lao angesema a'udhu billahi minash shaitani rajim, hasira zote zile zingeondoka. Kwa hiyo hii ni tiba. Na masahaba wakamwambia sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, lakini bwana yule namna hasira zilivyomshika hataki hata kusikia anaambiwa nini. Kwa hiyo Muislam ni sunna hiyo. Unapomuona ndugu yako amekasirika, mwambie aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Thabata fi sunna, imethibiti hiyo katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sio kumwambia soma suratu Yasini hapo, ungesoma Ikhlas hapo. Hapana, Mtume sallam anasema mtu akikasirika basi aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hilo itakuwa ni sababu ya hasira zake kushuka. Lakini pia vile vile Mtume sallam anasema idha ghadiba ahadukum wa huwa qa'imun falyajlis fa in dhahaba anhu alghadab wa illa falyattaji. Mmoja wenu anaposhikwa na hasira akiwa amesimama basi aketi chini. Naona jazba imekupanda, kaa chini, ni sunna hiyo. Kaa chini, jitulize kwanza nafsi yako. Mtume salama anasema hasira ikimuondoka ni sawa, lakini kama bado anahisi joto la hasira basi alale kabisa. Afadhali mtu akachukua blanketi lake akaenda kulala, huenda hasira akaenda akajifunika kabisa, ajiuguze na hasira, aziugulie moyoni mpaka ziishi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mtu huyu ameandaliwa malipo makubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia ahlul ilmi wakaelekeza kuchukua wudhu, kwa sababu hasira ni mambo ya shaitani. Wa shaitan khuliqa minan nar, ameumbwa kutoka na moto, na moto huzima eti maji huzima moto. Kwa hiyo kutawadha pia ni katika maelekezo ya ahlul ilm. Zimethibiti hadithi pia juu ya hilo, japokuwa katika hadithi kuna udhaifu, lakini kutawadha pia ni katika mambo mema wakati mtu anakuwa ameshikwa na hasira. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujipambe na sifa ya kumiliki nafsi zetu na kuzuia hasira zetu pale tunapokuwa tumekasirika. Tumeandaliwa malipo makubwa kwa atakayeweza kufanya hivyo. Nimalizie tu kwa hadithi moja ambayo imeielezea Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, anasema siku ya vita vya Hunain, lamma kana yawm Hunain athara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam unasan fil qisma. Mtume salama katika vita alivyopata mali nyingi ni vita vya Hunain. Alivuna mali nyingi mno katika vita vya Hunain, na baada ya vita hugawanya zile mali kwa Waislamu. Lakini siku hiyo aliwapendelea baadhi ya watu akawapa nyingi kuliko wengine. Mtume alayhi salatu wasallam, kuna watu aliwapatia mali nyingi.